Maana yake unatafuta nguvu za kiroho, kwamba nimkaribie Roho Mtakatifu, nimtengenezee njia Roho Mtakatifu katika mwaka huu. Mwaka huu nisienende katika hali ya mwili, nisienende katika hali ya kawaida nilivyozoeleka. Ndipo unapoamua kufunga, kwamba ninafunga ili nionyeshe unyenyekevu wangu wa kimwili, ili roho yangu ipate kupandishwa, ili roho yangu ipate nguvu, ili roho yangu ipate kibali cha kimungu, ili roho yangu ipate neema ya kimungu, ili roho yangu iongezewe mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen. Kweli. Yes. Ndiyo. Amen.
Maanake ulimwengu wa roho utakuangalia wewe kwa njia ya tofauti.
Ndiyo.
Jinsi ulivyokuwa hujafunga na sasa unakuangalia wewe tofauti kabisa.
Amen.
Wanakuona wewe sasa unakuwa giant.
Amina.
Wanakuona wewe unakuwa ni mtu mwenye power.
Ndiyo.
Wanakuona unakuwa na mtu mwenye nguvu.
Yes.
Wanakuona ni mtu mwenye malengo fulani ya kushinda nguvu za giza.
Amen. Amen.
Kwa sababu nguvu za giza ni roho.
Roho.
Sema amina.
Amen.
Sema ni roho.
Ni roho.
Sema nguvu za giza ni roho.
Nguvu za giza ni roho.
Tutazishinda kama tukiwa na nguvu za kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba kushindana kwetu sio katika mwili, sio katika damu, sio katika nyama.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Tunashindana katika roho, katika falme na mamlaka ambazo hazionekani katika mwili, ni mamlaka za kiroho.
Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo ili kushindana nazo unahitaji power ya ulimwengu wa roho, unahitaji nguvu ya kiroho, unahitaji nguvu ya kimamlaka, nguvu ya kifalme.
Power. Roho. Ndiyo. Roho. Amen. Yes.
Nguvu ya kifalme haipo mwilini.
Ndiyo.
Nguvu ya kifalme ipo kwenye kutamka tu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, sauti yako ikitamka inakuwa na nguvu, inakuwa inaeleweka, inakuwa inafahamika ya kwamba fulani ametamka.
Yes. Ndiyo. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sauti ya mfalme hata usipomuona, sauti yake ni mamlaka.
Ndiyo. Sauti.
Sauti ya rais hata usipomuona, sauti yake ni roho, ni mamlaka kamili, ni ufalme kamili.
Sauti. Yes. Mamlaka. Falme.
Akishautamka wote mnaanza kutekeleza katika mwili, lakini yeye ameitamka tu.
Yes.
Kwa hiyo sasa unapofunga ndipo unapandishwa kiroho, ndipo unapewa nguvu za kumsogelea Mungu kiroho.
Amina. Ndiyo. Yes. Amen.
Haleluya. Kwa sababu kimwili unakuwa umegandamiza mwili wako, hamna kuwaza tena matendo ya mwili, hamna kuwaza tena vyakula, hamna kuwaza mambo fulani ya kimwili mwili.
Amina. Mwili. Ndiyo. Ndiyo.
Unaanza kuwaza mambo ya kiroho.
Yes.
Unalitafuta neno la Mungu, unaitafuta sauti ya Mungu, unatafuta maombi.
Neno. Sauti. Maombi.
Haleluya, sema amen.
Amina.
Sijui kama tunaenda sawa sawa ama unawaza futari.
Tunakuelewa. Hapana. Tunawaza Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tuko hapa kwa ajili ya kuuseti mwaka huu.
Ndiyo. Amen.
Mwezi huu wa kwanza ni limbuko.
Ndiyo.
Mwezi huu wa kwanza ni lango.
Amina.
Lango hili tutaliingiaje la mwaka huu?
Ndiyo.
Baraka za mwaka huu tutazipokeaje pasipo kujinyenyekesha mbele za Mungu?
Baraka. Ndiyo. Yes.
Tunahitaji kutembea na Mungu katika mwaka huu.
Ndiyo. Yes.
Tunahitaji kuenenda na Mungu katika mwaka huu.
Kweli.
Bila uso wa Mungu kwenda pamoja na sisi, hatuwezi kufanikiwa kwa lolote.
Ndiyo. Yes.
Maadui watatusumbua, watesi watatusumbua, lakini tukitembea na Bwana, kila hatua itakuwa na kibali, kila hatua itakuwa na nguvu, kila hatua itakuwa na mwongozo.
Yes. My Lord. Ndiyo. Kibali. Nguvu.
Kwa hiyo tunatafuta mwongozo wa Bwana kupitia mafungo haya ya siku tatu.
Uongozo. Ndiyo. Yes.
Mwongozo wa Mungu, tufanye nini katika mwaka huu?
Amina.
Tuenende vipi katika mwaka huu?
Amina.
Kuhusu biashara, kuhusu watoto, kuhusu ndoa zetu, kuhusu huduma, kuhusu kazi zetu, kuhusu afya zetu, kuhusu mienendo yetu ya kihuduma.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen.
Tuende vipi mwaka huu?
Amen.
Lazima utafute uso wa Bwana.
Ndiyo.
Tuko hapa kutafuta uso wa Bwana.
Uso wa Bwana.
Tuko hapa kujiweka karibu na yeye.
Amina.
Miongoni mwa vitu vinavyokusaidia ni uhusiano wako na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Unajua uhusiano wako na wanadamu ni kitu cha thamani kuliko pesa walizonazo.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwanadamu anaweza akawa na pesa asikupe kwa sababu ya uhusiano wako na yeye.
Ndio. Amen. Amen.
Atakupaje na uhusiano wenu ni mbovu?
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Pesa anayo, lakini hata umuombe kwa njia ipi, kama uhusiano wake na huyo mtu, awe ni ndugu yako, awe ni jirani yako, hawezi akakupa msaada, atakupita.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Lakini tengeneza uhusiano naye, atatafuta hela hata kama hana hela, akuletee, akukwamue mahali ulipokwama, kwa sababu una uhusiano naye mzuri.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo hapa tulipo tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu, ile fellowship, uhusiano, fellowship yetu na Bwana.
Ndio. Na Mungu. Ndio. Uhusiano. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kusanyiko letu na Mungu wetu ni wakati gani tunakusanya, tunakutana ili tuongee, ili tuseme naye, ili tusemezane katika hoja. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uhusiano wako na mwanadamu ni vile vile uhusiano wako na Mungu unavyokuwa.
Amina.
Mungu anaweza akawa na vitu vingi vya baraka za kwako kwa ajili ya mwaka huu, lakini kama hauna uhusiano naye, vile vitu hautavipokea, vile vitu hautavimiliki, ataendelea kuvishikilia.
Ndio. Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mtoto wako kama uhusiano wake ni mbaya na wewe, leo ameamka hajakusalimia, ameamka amekukwaza, kuna vitu vya kwake utasubiri kwanza.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Hauwezi ukampa wakati mmekwaruzana, hata kama ni haki yake.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Tena wewe mwenyewe utamwambia hebu sema omba msamaha.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Utamwambia omba msamaha kwa sababu unajua una kitu chake unatakiwa umpe. Ulimnunulia zawadi, umerudi nayo, jinsi alivyokupokea pokea haujaridhika. Kwanza utamwambia ndio unanipokea hivi, unanipita tu, wewe unakimbilia tu simu yangu ukacheze game.
Amina.
Hujaniamkia, hujanisalimia, haujui kama nimechoka, haujui nimekujaje.
Ndio. Amina. Ndio.
Anajirudi kwanza, anakaa sawa, anasema shikamoo mama, pole na kazi, kazi zimeendaje?
Amina. Amen. Ndio.
How was your day? How was your day? Are you okay? Are you fine? Na wewe moyo wako unafunguka pa.
Amen.
Ukifunguka sasa unampa kile kitu ulichomnunulia.
Amen.
Unamwambia chukua hii nimekuletea mwanangu.
Amina.
Hawezi ukampa wakati uhusiano wenu umevurugwa na kitu fulani katikati.
Ndio.
Sasa katika kufunga, lengo kuu ni kutengeneza uhusiano na Mungu.
Amina.
Katika maombi, lengo kuu ni mahusiano na Mungu, sio matokeo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie matokeo kwamba nimeomba mwaka mzima mbona sijaona Mungu akinitendea.
Ndio. Amen.
No. Wewe angalia relationship yako na Mungu wako ikoje.
Yes.
Unavyozidi kuomba, je, unazidi kupanda kiroho? Unazidi kuwa karibu naye? Unazidi kuwa na amani katika ibada? Hicho ndio kitu muhimu.
Amina.
Relationship, your fellowship with God.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kama tunaelewana, naomba upige makofi ili ni
Yes.